Dakika 90 ndizo zitaamua kati ya sisi na wao nani anakwenda kutengeneza historia nyingine katika soka la Afrika. Tunakutana na watani zetu wa jadi Jumamosi hii na watani zetu nao wamejipanga. Dakika 90 ndizo zitaamua kati ya sisi na wao nani atakwenda kutengeneza historia nyingine. Ni kauli ambayo imetolewa na ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Antonio Nugaz Swahiba Mtembezi kuhusiana na walivyojiandaa kuweza kumkabili mtani wao au kuweza kuwakabili Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao una mvuto sana, mchezo wa aina yake. Yani bwana, Yanga na Simba zinapokutana, mchezo huu haujawahi kuwa wa kawaida. Yani hata Yanga we mbovu vipi au Simba iwe mbovu kiasi gani, ila linapokuja swala la wao kukutana, mchezo umekuwa ni wa tofauti na vitu vingi sana ambavyo huwa tunavishuhudia katika michezo hii timu hizi zinapokuwa zina kutana. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV ni nyumbani pa kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Rahisi sana, jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo unakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, kwa sababu lengo ni moja tu, tuweze kufahamishana au kuweza kujuzana kila ambacho kinaendelea. Ni dakika 90 ndizo zitakazoamua nani ataandika historia mpya. Hicho ndicho ambacho kitu sasa hivi tunakizungumza kuhusiana na mchezo wa Yanga pamoja na Simba au Simba pamoja na Yanga. Wanasema kuwa Yanga wao ni dakika 90 zitaamua nani ataandika hiyo historia siku ya kesho katika uwanja Mkapa. Na pia joto limezidi kupanda la mchezo huo kwa sasa, ambapo timu zote zimekuwa zikipiga hesabu ya kuweza kupata alama tatu katika mchezo huo muhimu. Yani Yanga anataka alama tatu, Simba pia wanazitaka hizo alama tatu. Yanga wapo katika nafasi ya pili sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiwa wamekusanya alama 57 baada ya kucheza michezo 27, na wanaenda kukutana na Simba ambao wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 61. Kwa hiyo Yanga wako nyuma alama 4 baada ya kucheza jumla ya michezo 25, kwa maana kwa upande wa Simba Sports Club. Antonio Nugaz amesema kuwa mashabiki na wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo kuweza kuiunga mkono timu itakapokuwa ikicheza. Unajua shabiki na yeye pia ana nafasi kubwa sana kwenye mchezo au anapokuwa amekuja uwanjani. Nugaz anasema hivi, dakika 90 zitaamua kati ya sisi na wao nani anakwenda kutengeneza historia nyingine katika soka la bara la Afrika. Tunakutana na watani zetu wa jadi Jumamosi hii, na watani zetu pia wamejipanga, hivyo na sisi tumejipanga kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, japo dakika 90 ndizo ambazo zitaamua kwamba nani aondoke na ushindi. Mashabiki na wanachama tunaomba wajitokeze kwa wingi. Mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga njooni. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Antonio Nugaz kuhusiana na mchezo wao siku ya kesho dhidi yao na Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye ameweka kwenye dakika 90 na hajasema kwamba tutafanya 1 2 3 4 5, ila dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Kwa kifupi, kauli ya Antonio Nugaz ni kwamba hapa kazi sio maneno, ndicho ambacho amejaribu kuweza kukizungumzia kwa kifupi, na kama dakika 90 zikimalizika wameshinda wao, basi nafikiri ndio atazungumza mengi zaidi au tutasikia mengi yaeleza kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo ulikuwa. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo pia wa watani wa jadi kati ya Yanga pamoja na Simba.
Na mchezo ambao pia unakutanisha wachezaji wengine watakuwa ni wapya. Tutazame kwa mfano kwa upande wa golikipa, ubora wa golikipa wa Yanga Metacha Mnata. Pia rekodi zinaonyesha kwamba zinambeba ni zaidi ya mlinda mlango. Pia Farouk Shikalo kwa kuliweka salama zaidi lango la Yanga wamepoteza wanapocheza dhidi ya Simba au timu hizi zilipoweza kuweza kukutana. Katika kikosi cha Yanga vita ya nafasi ya mlinda mlango ni kali kwa msimu huu pia, ambapo kwa mara kwa mara Metacha na Shikalo wamekuwa wakipishana pale langoni, na wakati mwingine kuleta mjadala wa maswali kwamba nani atalinda hiyo milingoti mitatu siku ya kesho. Sasa kwamba kati ya Metacha Mnata au Farouk Shikalo ambaye ni raia kutokea nchini Kenya, amecheza michezo miwili dhidi ya Simba ambayo yote aliishia kwa sare ndani ya dakika zote 90. Na mchezo wa kwanza ambao Shikalo alicheza ni mchezo wa mzunguko wa kwanza, ulikuwa ni msimu wa 19-20, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, ilikuwa ni Januari 4 mwaka jana, kabla ya kufanikiwa kuiongoza tena Yanga kwa mafanikio mbele ya Simba kwenye fainali za kombe la Mapinduzi Januari 13 mwaka huu, ambapo kwa dakika 90 zilikamilika, mchezo ulikuwa suluhu. Yanga walikuja kushinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 4-3. Rekodi za Metacha Mnata, yeye amesimama langoni dhidi ya Simba katika michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Machi 8 mwaka jana, ambapo Yanga walishinda bao 1-0 na akadaka tena kwenye kipigo cha mabao 4-1 kwenye kombe la FA, ilikuwa ni Julai mwaka jana pia, kabla ya kuweza kufungwa bao 1 au sare ya bao 1-1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu huu uliopigwa siku ya tarehe 7 mwaka jana 2020. Kwa hiyo inaonyesha kuwa Shikalo ni salama zaidi kila anapovana na Simba kuliko Metacha Mnata kwenye rekodi hizo tu za hivi karibuni, jinsi ambavyo zinaonyesha au kwa jinsi ambavyo inaonekana. Sasa nani atapangwa ni kocha ndiye atakayeamua kwamba aanze Metacha Mnata au aanze Farouk Shikalo kwenye mchezo huo, na pia itategemea nani ametrain vizuri na kumwonyesha mwalimu kwamba kuna kitu anacho na anastahili kuweza kuanza kwenye mchezo. Hayo ndio ya kuzingatia, na tunasubiria tuweze kuona dakika 90 zitakuwaje, nani ataibuka na ushindi. Kila timu imejipanga. Ni mchezo ambao una mvuto sana, mchezo ambao huwa unazikonga nyoyo za mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Yaache maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa sasa, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.